Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shalom, shalom everybody. Shalom Tanzania. Shalom East Africa. Shalom Africa. Shalom everybody in the corner of the world in our Salim. Mungu awabariki sana. Asante kwa kuja mahali hapa. Roho Mtakatifu aliyokuleta mahali hapa siku ya leo nao kusudi na sababu ili kusudi kwamba uweze kusikia wisdom from above, the wisdom from the Holy Ghost, the wisdom from Abba Father, Jehovah, who has allowed today uweze kusikia ujumbe huu kwa ajili ya nyakati na majira haya. Mungu akubariki sana, nakupenda na ninakuthamini sana wewe mtu wa Mungu. Kama Kristo alipendavyo kanisa, ndivyo nikupendavyo. Leo natamani kupata muda kwa uchache sana kuzungumza na wewe. Ninamuomba Mungu katika jina la Yesu akupe masikio ya kusikia na ufahamu wa kufahamu haya ambao unakwenda kuyasikia katika jina la Yesu, na yakapandwe ndani ya moyo wako, yakaote na kuzaa matunda katika jina la Yesu. Katika nyakati ambazo Mungu amekusudia maneno haya kutoe mahali ya kupeleke sehemu nyingine, ninaomba Mungu ayafanye kuwa bora sana katika maisha yako na yakazae matunda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. I want to share with you, nataka kushare na wewe neno hili la msingi sana. Mwanadamu, nianze katika engo hii utanielewa. Mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwanadamu unayemjua kama mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Na operation ya mwanadamu au utendaji kazi wa mwanadamu upo kwa mfano wa Mungu. Kama alivyo Mungu ndivyo tulivyo, na operation yetu ipo kama vile alivyo Mungu. Ikiwa Mungu anafanya kwa namna fulani, ndivyo na sisi tunafanya kwa namna hili ambayo Mungu amekusudia tuishi kwayo. So sisi tupo kwa image ya Mungu na tunafanya kile ambacho Mungu amekusudia tukifanye kwa majira na nyakati hizi ambazo tupo. So I don't know uko mahali gani na I don't know kwa jinsi gani unachukulia au unaishi au unaenenda, lakini leo Mungu amekusudia ufahamu kitu ambacho kitabadilisha maisha yako na kuyapa uthamani na ubora katika kile ambacho nakwenda kuzungumza nawe kwa dakika chache hizi, ambapo tunaachilia neno la siku kwa siku ambalo litabadilisha maisha yako na kuyaboresha zaidi katika jina la Yesu. Ukisoma maandiko, Biblia inasema katika Mithali 6 mstari wa 2, anasema basi umetengwa kwa maneno, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Yaani unaweza ukategwa kwa maneno ya kinywa chako na ukakamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Lakini ukisoma Petro wa kwanza 3:10, maandiko yanasema kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Hii ni siri kubwa sana imejificha ambayo natamani uifahamu kwamba ili upende utakaye kuishi, kufanikiwa na kila ambacho unataka kitokee katika maisha yako, angalia nini unasema. Angalia, auzuie ulimi wake, kinywa chake kisinene mabaya. Je, katika maisha yako wangapi wanakusemesha unene mabaya? Unapoanza kuyanena yale mabaya, unakuwa umetegwa kwa yale maneno uliyosema kwa kinywa chako. Nilimwambia mtu mmoja, na watu wengi sana wanaambia, you will not die, hautakufa isipokuwa umesema mwenyewe au umeconfess kwamba I want to die. It is true and true. There is a confession you will make. Kuna kauli utaisema katika maisha yako kwamba I want to die, and then off you go, unakwenda. Kwa lazima ujifunze sana katika maisha yako. Biblia inasema kwamba apendaye maisha, kwa maana yake unapotaka kupenda maisha, unataka kuishi, lazima uchunge nini unasema katika maisha yako. Unapenda kufanikiwa, unapenda kufaulu, unapenda kuendelea mbele. Unaona picha ambayo Mungu alikuonesha katika maisha yako, katika siku za maisha yako, katika jamii na katika kizazi unachoishi na kizazi kinachokuja, nini unakwenda kukifanya katika jamii yako kitakwenda kuleta impact mpaka kule. Lazima uanze kujifunza kwamba unaishi na watu aina gani, unaishi Na unasema nini, na unaambiwa useme nini, na unasema nini unapoambiwa useme maneno yale. Unaweza ukakaa na watu ambao ni dream killers. They will kill your dream by making you confessing otherwise na kile Mungu amesema katika maisha yako. Maandiko yanasema kwamba atakaye kuishi, unataka kuishi, unataka kuona ile picha ambayo Mungu ameonyesha katika maisha yako, lazima ujifunze kukaa kwenye engo ya nini unasema. Biblia inasema mtu atakula mema kwa maneno ya kinywa chake. Kwa lugha nyingine ni kwamba unaweza ukala mabaya kwa maneno mabaya yatokayo katika kinywa chako. Unapata kile unachokikiri na kukisema. Kimtokacho mtu ndicho kilichomjaa moyoni. Moyo wako unaweza ukajazwa vitu, na vile vitu vilivyojazwa moyoni mwako unaweza kuanza kuvisema, na utakavyoanza kuvisema wewe unafikiri unasema, lakini kitu cha kiroho zaidi, kile unachosema ndicho kinachokuwa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Kwa kinaanza katika idea ambayo inawekwa ndani yako. Na ndio maana Biblia inasema heri asiyeketi barazani pa wenye mizaa. Kwa nini? Kule kwenye baraza la mizaa kuna vitu vinawekezwa kwenye moyo wako, vinawekezwa kwenye moyo wako. Zitaanza kama mzaa, zitaanza kama masiara, zitaanza kama joking, zitaanza simple like that, namna ile. Kwa hiyo inaanza taratibu, hawaanzi kuingiza vitu vizito vizito, inaanza taratibu. Hii ni kawaida tu, inawezekana, ni kawaida, maisha ndivyo yalivyo. Vinaingizwa, vinapandikizwa ndani yako kabla hujajua, kama mwizi vile ajavyo, utajikuta kimepigwa kitu ambacho kukitoa ni kazi sana, kukitoa ni kazi sana. So it starts small. Ni kama vile panya anavyokula maisha ya mtu, au anakula mwili, au sehemu ambayo imewekwa asali au imewekwa nyama, mchuzi, anakula huku anapuliza, anakula huku anapuliza. Ndivyo itakavyokuwa katika maisha ya mtu. Lakini Biblia inasema ya kwamba sisi ni mfano wa Mungu, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa lazima tutafute kujua kwamba Mungu yukoje. Ndio maana Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Maanake usipomjua Mungu amani haipo, kwa sababu utapigwa kwa kuwa utasema kitu ambacho kita-affect, kitaharibu maisha yako. What you say you become. Unachosema ndicho unachokuwa. Kuchunga sana neno unalolisema kwenye kinywa chako. Jifunze kujisemea mazuri. Ikiwa watu wanasema mabaya siku zote katika maisha yako, trust you my brother, my sister, trust you me. Niamini. Niamini kwamba lazima utafute time. Wanaambiaga watu, chukua kioo, usitumie kwa ajili ya kuweka tu kujipodoa podoa na kuweka vitu kwenye sura yako ili watu waone umeweka maudongo udongo kwenye sura yako. Jitazame kwenye kioo chako, afu tazama yale maono Mungu aliyosema juu ya maisha yako. Usiangalie situation ulionao, jiambie wewe. Jinyoshe mkono, ikiwezekana jiombee, jisemeshe wewe. Utafika kule Mungu alikosema unatakiwa kufika. Wewe sauti yako itasikika. Wewe utaijenga nyumba ya Bwana. Wewe utafanikiwa sana. Wewe utaacha alama kwa vizazi vingi. Lazima uanze kusema, kwa sababu kile unachosema ndicho kinachokuwa katika maisha yako. Unasema nini juu ya maisha yako? Au watu wamekutega useme nini katika maisha yako, katika ukoo wako, katika familia yako? Kuna vitu ukisema ni kama signature vile au mikataba. Wanakupa maneno mazuri mazuri tu kwamba tutakutendea 1, 2, 3. Ikiwezekana wanakuwekea na hela mezani, unaona kwamba maisha ndio haya, lakini utakapokuwa umekula ni kama mtego. Mwisho wa siku maisha yako yanakuwa rehani. Nini kinasemeshwa katika maisha yako na nini unasema na nini unafanya? Esau na Yakobo ndivyo ilivyokuwa, na kwamba akawekewa mtego wa chakula, akasemeshwa aseme kitu, akasema ya kwamba uzao kwa kuwa wa kwanza kuzaliwa sio issue, nipe chakula nile. Nini unasema katika ulimwengu wa roho? It counts. It counts. It counts. It counts. Unataka maisha, chunga nini unasema. Unataka nini katika maisha yako? Nini Mungu anasema katika maisha yako? Sema kile Mungu anasema. Confess what God say. If God say you are blessed, say I'm blessed. I am favored. I am peculiar people, king, priests in the order of Melchizedek. I am what God say I am. Sema kile Mungu anasema wewe ndiwe.
Usiseme kile watu wanasema, sema kile Mungu anasema katika maisha yako. Usiseme kile maadui wanasema juu yako, sema kile Mungu anasema. Unaona nini? Sema kile Mungu anasema katika maisha yako. Na ndio maana katika watu wote walitumwa kwenda kupeleleza ule mji, wawili tu walikuwa na confession ya tofauti kwamba ni chakula. What is the issue that make you to tremble? Nini kinakufanya utetemeke? Nini kinafanya upate shida? Sema kile Mungu aweza kufanya. Jitambue wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Jitambue wewe ni God kind, ni mtu ambaye unaishi na unafanya na unaenenda kama Mungu aenendavyo. Sema sawasawa na Mungu anavyosema katika maisha yako. Wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni Mungu ambaye amekuchagua kwa majira haya na nyakati hizi, ili jamii isikie wisdom from above kutoka kwako. Anza mahali ulipo, usifikirie wapi utakapoanzia. Anzia mahali ulipo. Anza kusema juu ya kazi unayoifanya kwa sasa. Anza kusema juu ya nyumba yako. Anza kusema juu ya watoto wako. Anza kusema juu ya elimu yako. Anza kusema juu ya kila unachokifanya. Hichi kitakuwa kikubwa sana. Hichi kitakuwa bora sana. Hichi kitakuwa msaada kwa jamii. Semesha kitu ambacho unataka kisema. Watu wakisema haiwezekani, usiseme sawasawa na watu wasemavyo. Sema sawasawa na Mungu asemavyo. It is a high time to know who you are. Ni wakati sahihi kujua wewe ni nani. Sema kile ambacho Mungu anataka useme. You are the image of God. Wewe ni sura ya Mungu. Sema sawasawa na Mungu atakavyo useme. Kuna picha Mungu ameweka katika maisha yako, na ninamuomba Mungu siku ya leo kwa ajili yako katika jina la Yesu. Kwa yeyote asiyejua kwamba what assignment you have in this world, may God reveal to you who you are in the name of Jesus. Mungu akufunulie ujue wewe ni nani. It's not late. Haujachelewa. Haujachelewa katika jina la Yesu. Haujachelewa katika jina la Yesu. Mungu akupe kutenda lile kusudi la wewe la kuumbwa kwako. Haujachelewa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. I pray in the name of Jesus. I pray in the name of Jesus. I pray in the mighty name of Jesus. May God do something to you today. May that fire that burn for God start burning in you. In the mighty name of Jesus, I pray. In the mighty name of Jesus, I pray. Confess what God says you are. This is a fountain that contains the wisdom of God. I am the fountain that contains the wisdom of God. And I speak the wisdom of God to generation. May God bless you wherever you are. Mungu akubariki mahali popote ulipo unaponisikiliza. Mungu afanyike baraka katika maisha yako. Mungu akupiganie uingiapo na utokapo. Amani iwe katika kona za nyumba yako, na kila ugusacho Mungu akibariki katika jina la Yesu. Umebarikiwa wewe usikiaye sauti hii. Katika jina la Yesu utaitwa heri katika nyumba yako, utaitwa heri katika ukoo wako, utaitwa heri katika mtaa wako, utaitwa heri katika mkoa, katika nchi, katika dunia. Wataiona nuru ya Bwana katika maisha yako. I bless you in the name of Jesus. Speak what God say in your life. Zungumza kile Mungu anasema katika maisha yako. Wewe ni mji ulioinuliwa juu sana, ambao hautafichika katika jina la Yesu. Zungumza maneno hayo katika jina la Yesu kwa maisha yako. Wewe ni mji, ni nuru isiyofichika na giza katika jina la Yesu. Giza lisikutishe, kwa sababu nuru kazi yake ni kwamba iangaze mahali penye giza katika jina la Yesu. Ikiwa kuna giza, kuna maisha yako. I pray in the name of Jesus, may your light shine. May your light shine in the name of Jesus. Nuru yako ing'ae ili kusudi kwamba kila giza liondoke. In the mighty name of Jesus, I pray. I pray in the name of Jesus. Nuru yako ing'ae katika jina la Yesu. Nuru yako ing'ae, usifichike gizani. Walio nuru wafichiki gizani. Giza lazima ikimbie katika jina la Yesu. I bless you in the name of Jesus. I bless your family, I bless your business, I bless everything. Healing be your portion in the name of Jesus. Everything you do is blessed and you are blessed in the name of Jesus. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu tena siku nyingine ya kesho kwa ajili ya siku njema ya kujifunza neno la Mungu mahali hapa.
Na kuomba pamoja na kupokea ujumbe kutoka kwa Bwana kwa maisha yako. May God bless you, bless you, overflowing blessing to your life in the name of Jesus. Amen.